Ni watahiniwa 33,621 sawa na asilimia 90.90 ndio waliokuwa wamefanikiwa kufanya mitihani hiyo. Lakini watahiniwa 3,364 hawakuweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali, ambao ni sawa na asilimia 9.10. Tulikuwa pia na mtihani wa maarifa QT ambapo jumla ya watahiniwa 9,874 ndio waliokuwa wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo, wakiwemo wasichana 5,402 sawa na asilimia 54.71 na wavulana 4,472 sawa na asilimia 45.29. Na kati ya watahiniwa hawa waliokuwa wamesajiliwa wa mtihani huu wa maarifa ni watahiniwa 8,324 ndio walifanikiwa kufanya mtihani huu, wakiwemo wasichana 4,619 na wavulana 3,705. Ndugu wanahabari, hali ya matokeo iko vipi kwa pimaji na mitihani hii ya kitaifa? Tukiangalia upimaji wa darasa la 4, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,347,554 kati ya wanafunzi 1,561,516 wenye matokeo ya upimaji sawa na asilimia 86.30 wameweza kupata ujuzi na maarifa wa kuwawezesha kuendelea na masomo yao ya darasa la 5, ambapo wasichana wako 708,203 sawa na asilimia 87.65 ya wasichana waliokuwa wamefanya mtihani, na wavulana wako 639,351 sawa na asilimia 84.85 ya wavulana waliokuwa wamefanya mitihani hiyo. Aidha, wanafunzi 213,962 sawa na asilimia 13.70 wameshindwa kupata alama za kuwawezesha kuendelea na darasa la 5. Mchanganuo wa taarifa ya ufaulu wa upimaji huu wa darasa la 4 katika madaraja mbalimbali mtayaona kwenye jedwali langu la kwanza la taarifa hii lililoambatishwa. Kwa upande wa ufaulu wa masomo katika upimaji huu wa darasa la 4, takwimu za matokeo zinaonyesha wanafunzi wa darasa la 4 kwa mwaka huu 2021 wamefanya vizuri kwa masomo yote, ambapo ufaulu wa chini ni asilimia 69.41 kwa somo la hisabati na ufaulu wa juu sana ni asilimia 91.33 kwa somo la maarifa ya jamii. Mchanganuo wa ufaulu katika kila somo waliopata watahiniwa hawa mtaona kwenye jedwali namba 2 iliyoambatanishwa na taarifa yangu. Wanafunzi 10 bora kitaifa wamebainishwa katika upimaji huu wa darasa la 4, wa kwanza akiwa ni Joel Lubanga Leonard wa shule ya Lieberman, kifuatiwa na Falima Joseph Mwenuka shule ya Green Star Junior, watatu ni Goodluck Mtaki Gambarchala kutoka Green Star, nne tuna Karin Simon Sla kutoka shule ya Sasa, tano tuna Joyce John Donde kutoka Wonders Kids, tuna sita Samira Jafari Mnali kutoka Wonders Kids, wa saba tuna Jonathan Joseph Maziku kutoka Green Star, tunaye vile vile wa nane Barukiri Hamisi Majowe kutoka Wonders Kids, na tuna wa tisa Christopher Nicholas Kileo kutoka Green Star, wa 10 Doreen Paulo Sanare kutoka St. Francis D. Sale. Mpangilio pia wa shule 10 bora umebainishwa katika upimaji huu wa darasa la 4, ambapo shule ya kwanza ni Twibok, Ya pili ni Greyaki, ya tatu ni St. Peter Claver, nne ni Green Star, tano ni Kwema Modern, sita ni Kikodi na saba ni Bohari, nane Rocken Hill, tisa Musabe na ya 10 ni Mtuki Highland. Kwa upande wa upimaji wa kidato cha pili, takwimu za ufaulu zinaonyesha kuwa upimaji wa kidato cha pili jumla ya watahiniwa 555,857 sawa na asilimia 92.32 kati ya watahiniwa 602,107 wenye matokeo ya upimaji wamepata ujuzi na maarifa ya kuwawezesha kuendelea na kidato cha tatu, ambapo wasichana wako 300,492 na wavulana wako 255,365. Mwaka wa 2020 ni wanafunzi 550,979 sawa na asilimia 91.61 walipata alama hizi za kuwawezesha kuendelea na kidato cha tatu. Hivyo ufaulu wa kidato cha pili umepanda kwa asilimia 0.71 ukilinganishwa na ufaulu wa mwaka wa 2022. Mchanganuo wa ufaulu kimasomo, takwimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wamefanya vizuri katika masomo ya civics, geography, Kiswahili, English language, biology na bookkeeping, ambapo ufaulu wa masomo haya uko juu ya wastani wa kati ya asilimia 51.98 na asilimia 95.21. Aidha, takwimu za matokeo katika ufaulu wa masomo zinaonyesha wanafunzi hawakufanya vizuri katika masomo ya historia, physics, chemistry, basic mathematics na commerce, ambapo ufaulu wake uko chini ya wastani wa kati ya asilimia 19.52 na asilimia 49.77. Mchanganuo wa ufaulu katika masomo ya msingi mtaona kwenye jedwali la 5 lililoambatanishwa na taarifa hii. Wanafunzi bora 10 kitaifa katika upimaji huu wa kidato cha pili wamebainishwa. Wa kwanza akiwa ni Georgina Steven Macha wa Jude, wa pili Moses William Masome wa shule ya Heritage, tatu ni Pius Fulgence Tailo toka Tengeru Sekondari, nne ni Henry Revocatus Chilembi kutoka Jude Sekondari, tano Shilanga Emmanuel Malegi toka Heritage, sita Lori Martin Kitundu kutoka Fedha Girls, saba Joshua Edmund Leo kutoka Tengeru Boys, nane Brian Felix Chile kutoka Marian, wa tisa Colonel Joseph Kaloli kutoka Jude na wa 10 ni Elizabeth Peter Msengi kutoka Santa Monica Moshono. Shule pia 10 zilizofanya vizuri zaidi zimebainishwa. Ya kwanza ikiwa ni St. Francis, pili Kemombos, tatu Grayaki, nne Kanosa, tano Tengeru Boys, sita Santa Monica Moshono Girls, saba St. Augustine Tagaske na nane Centennial Christian na tisa Bethel Subs Girls na 10 ni Bright Future Girls. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha nne, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa wa shule 422,388 sawa na asilimia 87.30 kati ya watahiniwa 483,820 wenye matokeo ya kidato cha nne wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu wako 218,174 sawa na asilimia 85.77 na wavulana wako 204,214 sawa na asilimia .00. Mwaka wa 2020 ni watahiniwa 373,958 sawa na asilimia 85.84 ya watahiniwa wa shule ndio waliokuwa wamefaulu mitihani hiyo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 1.46 ikilinganishwa na mwaka wa 2020. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliyopata watahiniwa umechunguzwa na kubainishwa. Jumla ya watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya ufaulu mzuri, ya daraja la kwanza hadi la tatu, wako 173,422 sawa na asilimia 35.84, wakiwemo wasichana 75,056 sawa na asilimia 29.51 na wavulana 98,366 sawa na asilimia 42.87. Mwaka wa 2020 watahiniwa walikuwa wamefaulu kwa madaraja ya juu ya daraja la kwanza, la pili na la tatu walikuwa 152,909 sawa na asilimia 35.10. Hivyo ubora wa ufaulu kwa matokeo haya ya kidato cha 4 2021 umeongezeka kwa asilimia 0.74. Mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa hawa kwa madaraja mbalimbali daraja la kwanza hadi la nne umebainishwa kwenye jedwali la 8 lililoambatanishwa na taarifa yangu. Takwimu za matokeo ya mtihani huu wa kidato cha 4 zinaonyesha pia kuwa watahiniwa wamefanya vizuri katika masomo mengi ya msingi, ambapo ufaulu wa masomo hayo mengi umekuwa juu ya wastani wakati ya asilimia 55.33 na asilimia 95.58. Aidha, watahiniwa hawakufanya vizuri katika somo la Basic Mathematics ambapo ufaulu wake uko chini ya wastani. Mchanganuo wa ufaulu kimasomo katika masomo yote ya msingi nimeubainisha katika jedwali namba 9 la taarifa litakaloambatanisha na taarifa kuu hii yangu nitakayowapatia. Watahiniwa 10 bora katika mtihani huu wa kidato cha 4 wamebainishwa pia. Wa kwanza ni Consolata Prosper Rubuva, huyu ametoka St. Francis. Wa pili ni Butoi Ernest Kangaza, St. Francis. Tatu, Wilhemia Steven Mujarifu, St. Francis. Nne, Colonel John Mbele, St. Francis. Tano, Mary George Ngoso, St. Francis. Sita, Holly Beda Limo, Bright Future Girls. Saba, Brandina Kalini Gwiwawa, St. Francis. Nane, Imam Suleimani Mugaeka, Fedha Boys. Tisa, Mfalume Hamisi Madili, Ilibol. Na 10, Clara Straton Asenga, St. Francis. Mpangilio wa shule bora 10 umebainishwa pia kama ifuatavyo. Shule ya kwanza iliongoza ni Kimombos, ya pili St. Francis, ya tatu Waja Boys, ya nne Bright Future Girls, tano Bethel Sab Girls, sita ni Maua Seminari, saba ni Fedha Boys, nane tuna Precious Blood, tisa Fedha Girls na ya 10 ni Mzumbe. Ndugu wanahabari, tuna matokeo pia ya mtihani wa maarifa, yani QT. Takwimu za matokeo ya mtihani huu wa maarifa zinaonyesha kwa jumla ya watahiniwa 4763 sawa na asilimia 57.23 ya watahiniwa 8324 wenye matokeo ya mtihani wa maarifa wamefaulu mitihani yao. Mwaka wa 2020 jumla ya watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa 4446 sawa na asilimia 55.19, na hivyo ufaulu wa mtihani wa maarifa umepanda kwa asilimia 2.04. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda vile vile kutoa taarifa kuwa limefuta matokeo yote ya watahiniwa 214 waliobainika kufanya udanganyifu Katika pimaji na mitihani hii ya taifa kwa mujibu wa kifungu cha sheria 5 kifungu kidogo cha pili cha kwanza A na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za mitihani. Kati ya watahiniwa waliobainika kufanya udanganyifu na kufutiwa matokeo yao wamo watahiniwa 83 wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, watahiniwa 27 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, watahiniwa 102 wa mtihani wa kidato cha 4 na watahiniwa wawili wa mtihani wa maarifa. Baraza pia la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 555 ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya mitihani yote ama kufanya masomo machache tu na mengine mengi kushindwa kuyafanya kwa sababu ya changamoto hiyo iliyowapata. Watahiniwa husika wamepewa fursa nyingine ya kufanya pimaji na mitihani hii ya kitaifa mwaka huu wa 2022 kwa mujibu wa kifungu 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Kati ya watahiniwa waliopewa fursa ya kurudia pimaji na mtihani huu wa kitaifa mwaka huu 2022 ni watahiniwa 198 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili na watahiniwa 357 wa mtihani wa kidato cha nne. Baraza la Mitihani la Tanzania linazipongeza sana sana kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, za halmashauri, majiji na manispaa nchini kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha pimaji na mitihani hii ya kitaifa iliyofanyika Oktoba, Novemba na Disemba inafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo iliyotolewa na Baraza la Mitihani.